Upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Dimbwi kubwa la maji lililopo katika barabara ya Migombani huko Mikocheni jijini Dar es Salaam limeendelea kuwa kero kwa madereva wa vyombo vya moto wanaopita katika barabara hiyo kutokana na kuharibika kwa vyombo vyao, huku nguzo za umeme nazo zikihofiwa kuanguka kutokana na maji hayo kuonekana kuchimba chini ya nguzo hizo. Aidha, Kurasa imeshuhudia dereva wa bajaji akiwa amekwama katika dimbwi hilo na kushindwa kupita, huku waenda kwa miguu wanaotumia barabara hiyo wakiomba viongozi kusikia kilio cha wananchi kuhusu kero kubwa wanayoipata katika barabara hiyo, sambamba na kuona namna wanavyoweza kuziokoa nguzo za umeme zilizozingirwa na maji.
Mimi nafikiri idara husika ya TANESCO wanatakiwa watembelee sehemu za ukorofi kama hizi zenye mashimo na nini, ili waweze kuona kama nyaya ile pale iliyoshuka chini, ile nyaya iliyoshuka chini pale ni kwamba lazima kutakuwa na leakage fulani kutokana na maji, sawa. So kama ikitokea short, maana mtu yoyote, mtoto nani anakuja kucheza kwa madimbwi kama haya, ni lazima ataathirika. Hususan magari yanatumia chuma. Kama imekuwa leakage pale nguzo ikaangukia kwenye maji, ni lazima gari itapata matatizo.
Na kwa upande wa ile dimbwi labda la maji nalo unazungumziaje?
Nafikiri kutakuwa na madiwani huku, sawa, kutakuwa na wabunge na wanatakiwa watembelee sehemu kama hizi waone matatizo kama haya ili waweze kurekebisha masuala kama haya.
Na ni kweli ni athari kubwa, kama hivyo umeme upo chini na si wewe unakanyaga maji, huyu bwana anakanyaga. Sio umeona alivyovaa kama huyu bwana hapo. Yuko peku, anaenda anakanyaga maji. Na ule umeme kama unavyoona umeme mkubwa ule pale umeingia chini. Ni hatari vile vile pia.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Idadi kubwa ya wakaangaji wa samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wamelazimika kuachana na kazi hiyo kwa madai ya kupanda kwa bei ya mafuta na kuathiri ufanyaji wa kazi hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wakaangaji hao wa samaki wamesema hakuna faida wanayopata kwa sasa kutokana na kupanda kwa bei hiyo ya mafuta, na hivyo wameiomba serikali kushughulikia suala hilo kwa haraka kutokana na kuathiri ajira za wafanyabiashara hao.
Yaani bei ya mafuta imezidi mno. Yaani bei ya mafuta nakuta mwanzo tulikuwa tunakanga kwa shilingi 24,000, sasa hivi tunakanga kwa shilingi 30,000 mpaka 35,000. Kwa hiyo faida hatupati kabisa. Tunabakia tu wafanyabiashara baada msingi uwe juu, msingi unashuka kwa chini. Hilo
Na labda changamoto kubwa ambayo unaipata sasa ni ipi?
changamoto unaipata kubwa zaidi, nani yani faida hatupati, bali tunafanya kama mazoea.
Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la Kawe jijini Dar es Salaam umesema utakwenda kuonana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ili kumfikishia kilio chao kuhusu kuchelewa kuanza kufanya kazi kwa machinjio ya kuku iliyojengwa sokoni hapo, huku wahusika akiwemo mkandarasi akishindwa kufanya marekebisho madogo madogo yaliyobakia. Wakizungumza na Kurasa leo, viongozi hao akiwemo mwenyekiti wa soko la Kawe pamoja na katibu wake wamesema machinjio hiyo ilipaswa kufanya kazi tangu mwaka jana, lakini cha kushangaza mpaka leo machinjio hiyo haijaanza kufanya kazi.
Kwa sababu mapato serikali inakosa, kwa sababu machinjio imeisha, lakini haifanyi kazi toka mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa hivi huu mwezi wa 5, pana miezi mingapi? Tungekuwa tumeingiza shilingi ngapi? Na sisi tumetumia fedha ya soko kuleta nguzo ya umeme iko hapo. Tumetumia fedha ya soko kununua majiko hayo. Tumetumia fedha ya soko kununua gesi ile pale. Mwisho wa siku gesi inaisha, kazi haifanyiki.
Nadhani mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2017 wakati mainjinia walipokuja hapa kwa ajili ya kulikabidhi hili jengo tuweze kulifanyia kazi. Lakini yakaonekana mapungufu baadhi, kwamba ikaonekana yule mkandarasi atakiwa yamalizie. Na mapungufu hayo yalikuwa kwenye sehemu za mfumo wa maji, kwenye zile chambers kuwepo, kwenye kalo ilikuwa inajaa maji, inaonekana ile flow ilivyoweka ile chamber ya kwanza haikuwa nzuri. Kwa hiyo akawa amepewa muda huo ili aweze kurekebisha ili tuangalau kufikia mpaka Januari machinjio yaanze kufanya kazi. Lakini baada ya hapo toka Januari amekuwa analeta mafundi siku moja siku mbili, wanafanya kidogo wanaondoka.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.